Hapa tena katika mikono salama zaidi, sound ya FarruDJ Baba la Baba kutoka kitengo, twazidi kuchapa mawimbi na mzigo bomba sana wapa bwana chuma inakuwa jina King Monarch anatokea kitengo pale na Baba la Baba, twazidi kusababisha katika burudani bomba zaidi hapa. Cha msingi kisha unazidi kulike, comment, kusubscribe ili mambo yazidi kuwa bam bam zaidi. Hii hapa katika episodi safi ya 5 ya mzigo bomba sana. Nini hatima ya mkali sasa baada ya kuanza kuona maluelue juu ya kile ambacho kilitokea zaidi ya miaka 25 iliyopita, ikisemekana ya kwamba miongoni mwa watu ambao walipata kumtolea msaada mtu huyo ni kama anaonekana kiambamba katika area hizi hapa. Hebu tuende katika episodi ya 5, itatupa majibu ya vile vingi ambavyo vimejificha katika tamthilia bomba sana ya hapa, inakwenda kwa jina la King Monarch. Huyo hapa ni FarruDJ baba yao Kamsamida, au sio? Hebu tugonge na habari bomba zaidi. Hatimaye tena tunaunga pale ambapo tunaishia. Mtaalamu alikuwa akizidi kutoa hadithi tu kwa watoto. Leo watoto ni kwamba pamoja na kwamba mtu huyo alikuwa anawahadithia, yani mfalme, walikuwa ni kama hawajavutiwa na hadithi hiyo, walikuwa wakimpinga na wakisema hii iko bored zaidi. Na kabinti kamoja kalimuuliza hivi, ni kweli una mpenzi wewe? Lakini sasa mwanaume haijua tu aliyesababisha hiki kizaazaa nani. Akasema najua aliyekutuma, lakini kwa sasa sina muunganiko wa mtu yoyote ambaye anaweza akawa na upendo kwa upande wangu. Lakini pia upande wa pili kuna binti kama anakimbizwa akiwa amevalia kofia, bado hatujajua habari yake, ila ni mwaka 2019, yani current year ambayo yuko mtaalamu The King. Basi ilikuwa ni siku ya mashindano mbalimbali, lakini pia mfalme alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejoin katika timu moja ambayo inajiita Navi Academy 888, ikiwa naye inakimbiza jaramba hilo. Lakini pia kuna binti ambaye alikuwa anachukua document hapa, anapiga picha kupata matukio mbalimbali yanayoendelea katika wapa mchezo. Basi mfalme akiwa na ulinzi mkali sana wa kitengo maalum. Hawa ni watu maalum sana ambao wanafanya kazi ya kumlinda mtu huyo asije kutwa na balaa lolote. Lakini pia upande wa pili kuna mzee alikuwa akiuza maji yake, aliweza kupigwa kikumbo na mtu ambaye kuweza kumwona. Lakini pia katika hilo eneo kuna shida ambayo ilitokea kidogo, hivyo kikosi maalum kiliweza kusimamia swala na kuhakikisha mambo yanakuwa sawa zaidi. Kuna mtu alileta kizaazaa, lakini ni shida alileta kizaazaa kwenye eneo la hatari zaidi. Mtu ndo alikuwa anamkimbiza yule bibie. Lakini sasa mfalme pia kwa mbali aliweza kumuona huyo binti ambaye ni kama anamfananisha na wa zaidi ya miaka 25 iliyopita. Anapokucheki Jiong anakuta mwamba yupo. Aiza ni wapi ameenda mtu huyo? Kwanza ikabidi amchukulie laba. Lakini sasa mtaalamu anamkimbiza ubinti ambaye anasema ni Rabbit, White Rabbit. Anataka kujua mengi sana kwa sababu mtu huyo ni kama anarejea katika kumbukumbu yake. Inasemekana alimwona miaka mingi sana iliyopita. Hivyo leo alihitaji kumkamata mtu huyo. Lakini kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri kwa mtu huyo ni kwamba alipigwa changa, hakuweza kuona mtu huyo ameelekea wapi. Basi mkali Lee Minho, mwamba wa kuitwa Lee Gon, alishangaa sana. Anasema ina maana gani kwa wakati huu? Anasema nimependa ambavyo umekimbia mita zaidi ya 2000 kwa muda mchache zaidi. Anasema nimeweza kumuona yule White Rabbit. Sasa inanishangaza ni kama kwenye ile ardhi ya maajabu. Anasema ingekuwa ni vyema kama ungeweza kupata viatu vyako. Lakini baadaye bodyguard Young alihitaji kumpatia bullet proof, akidai kwamba kwa sasa anatakiwa makini sana. Anasema hii ni miongoni mwa kazi yangu kuhakikisha na kuwekea ulinzi wewe, hivyo nimekuletea kitu ambacho ni kama msaada kwa upande wako. Lakini mwamba alikataa ile. Ila shida ni kwamba anasema kuna muunganiko wa miaka zaidi 25 iliyopita, ni kama kuna kumbukumbu ya kitu kimejirudia tena. Anasema mtu ambaye nilimwona takriban miaka 25 akiwa amevalia kofia ile ile na mavazi yale yale, nimepata nafasi ya kuona kitu kama kile kinarejea tena. Hii ilimshtua sana. Anasema lakini imepita zaidi ya miaka 25, mtu atakuwa ameisha zeeka, yani umri umeenda sana. Sasa kwa sababu na wewe umekuwa, itakuwa ni ngumu pia kumwelezea juu ya kile ambacho unakizungumza kwa wakati huu. Ilikuwa ni maneno ya bodyguard tu. Sasa ilimfanya mtaalamu aweze kupitia notebook moja ambayo ilibeba kumbukumbu kubwa sana maisha yake. Humu ndani kulikuwa na kitambulisho cha mtu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Jung Ta Ele ambaye anatoka National Police Agency. Yaani huyo ni mwanamama ambaye alimpatiaga msaada Na Chali kumbuka alibakiaga na kitambulisho wakati ule. Anasema Lieutenant Liu Jong, sio muda ndakuja nikuone. Lakini pia kumbuka wewe amezaliwa Mei ya mwaka 1990. Ina maana imeshatembea miaka zaidi ya 25 mpaka wakati huu hapa. Lakini mwanaume alipata mashaka sana juu ya kile ambacho alikiona. Hai sasa upande wa pili katika dunia nyingine anaonekana bidada ambaye ana mfanano na yule binti ambaye alikuwa anasemekana ya kwamba kwa sasa atakuwa amezeeka, yani Captain Lee Jong. Sasa inakuwaje kwaje mtu, kwa nini hajazeeka na kwa nini ampata nafasi ya kuweza kuonekana tena katika miaka hii akiwa bado ni binti? Hicho ni kizaazaa zaidi ambacho natakiwa ujiulize wewe na mimi, bwana, nini ambacho kilitokea hapo katikati? Lakini kumbuka hapa ni The King Monarch na sauti ya Simba, sauti ya babao ni Tefalu DJ, kama kawa kama dawa kama kawaizo, si tunazidi kuzinyoosha tu kwa bonga na sisi kwa 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania no, utaipata picha ya pa complete ambayo imepigwa na madj wakali wote wa Tanzania no. Inaitwa King Monarch ya Liminio. Hebu tukutane katika episode inayofuata kujua nini ambacho kilitokea, kwa sababu tunamwona binti bado naye hajazeeka. Sasa kuna siri gani katika mchezo hapa? Hebu tuguse katika episode inayofuata ya sita kupata majibu ya kile ambacho kimejificha. Ese chao. Here I go.